Nimekaribishwa hapa kwa hafla ya ndugu yetu Nywele Sauce. Ndugu yangu, asante sana kwa mambo ambayo umeanzisha. Vijana wajue nani? Wajue gava, si ndio? Vijana waweze kujua nini? Gava. Unajua sijasimama hapa kwa sababu mumeniingiza box. Hapana, msimamo wangu ni ile ile, sawa sawa. But when it comes to development matters, we must work together. When it comes to youth empowerment, women empowerment, we must work together. It does not mean that mumeingiza CAF box mambo ya tuta. No. It's about development and that's why I'm here. And we are also trying to learn, right? Kuna watu wa tutam wamekuja hapo wanajaribu kutuelimisha. Even though there's one thing nitajaribu kuchambua kidogo. Najua wengi wenu ambao mko tutam hapa, nyinyi wote ni werevu. But kuna wenzenu ambao wanaona ni kana kwamba sisi ni mafala. Hapana. Someone came here and said, wewe ni MP mahali, eh? Lakini unasema uko one term. Kwa hivyo wewe ni MP wa nini? Let me give you a little education. Tuko hapa lakini tumesoma kidogo. You cannot tell me that because you are an MP, you should not oppose the government. No. Government is for the people and the people are the government. Whether you are in opposition, whether you are in government, all of you are the government of the day. Are we on the same page? Mimi kama kijana wenu ambaye mnajua kwamba nataka ninyoroshane na watu kadhaa hapa Lower Savannah na nimejipanga, niko gangari. Kijana tu, kijana peke yake ambaye ni mfupi na akili mingi, lazima utanyoroshana na wanaume hapa because we are no longer going to have leaders ambao wanakuja kutudanganya. Mambo ya uporojo hatutaki. Vijana ria, warembo ng'we, wazee timim. Asanteni sana.
Majani.
Nywele Sauce ako hapa kwa kutufundisha juu ya nini? Affordable housing imemaliziwa, tunaingia. SHA inafanya, tunatibiwa. Mimi nikitaka kufika pale Kisumu, masaa mangapi? Masaa 4 niko Kisumu. Na mimi niko hapa nasema tuta kwa sababu chenye William Samoei Ruto alituambia atatufanyia, ametufanyia na tumeona.
Imetosha hiyo, hiyo imetosha.
So nikiwa hapa siogopi mimi kusema tutam. Mimi siogopi kusema tutam juu mimi nilisema president akinifanyia kazi lazima aongezwe muda ingine afanye kazi mara ya pili. Na chenye inanishangaza sana, Raila Amolo Odinga alikufa akatuacha. Sisi kama watu wa pale Nyanza, mzee mwenye tunafaa kukua saa hii anatuongoza kama watu wa Nyanza ni huyu mwenye anatangatanga kikimbia kwa barabara na mapikipiki. Hatujui sasa anatupeleka wapi, anatuelekeza wapi. Sisi tunataka kufika Singapore, hatutaki kurudishwa nyuma. Na ndio maana mimi nasema William Samoei Ruto tuta.
Asante DJ, asante DJ. Na kuna kitu nataka kuwaomba tu. Leo tuko hapa na uzinduzi wa hii vuguvugu. Na hii vuguvugu ni ya two term. So kwa heshima tu yako, kama wewe ni mtu wa ile roho ipande ingine.
Haya, na tukianza, wewe na mjipange, dakika ni 2. Mbwegze ama moja, unasema jina na unasema umeshikilia wapi kwa William Samoei Ruto, and then utachukua kiti yako pale. Na mimi si unajua ni mdosi, nitakaa pale nikiongojea nikanyage wakina Nuru Okanga, nimeona hapa. Hiyo ni proponent ya one term, tuta deal nao perpendicular. Asante sana. Angalia hii mambo yako.
Bunge power. Bunge power.
Huyu mwenye anaongea hapa ni Calvin aka World Kasepol, ukimwona hapo mtandao. Huyu ndio youth leader juzi bunge la Jonsaga, na huko watu wa one term walikimbia hadi wakaenda huko Kariobangi. Sasa mimi nikiwa chief ambassador under youth leaders, Ruto akiwa two term, sisi wana bunge la Jonsaga kenye tumepata na mpango yenye tuko nayo, tunamsupport mia kwa mia, na term ikiwa mwese na ajenda yake tukiendesha pale bunge, hakuna maneno ingine. Tukiambia watu wa one term, bwana, nyinyi bado mko mbali, ukoongozeni. Asanteni sana.
Bunge power! Bunge power! Huyo anaitwa Seth Otieno kutoka bunge la Jonsaga. Makasiriko ni ya nini? Mbona msiseme two term, muinue two term, two term, two term, ngapi ngapi? Wacheni makasiriko bwana. Samoei bwana, Samoei Ruto bwana, ni mtu amefanya kazi zenye watu wengine walifanya kwa miaka 10 na hawakuwahi faulu. So tunasema sisi tunatambua Samoei Ruto na tunasema tunampigia kura, wapende wasipende.
Nataka mfanye hivi, nataka mchukue viti mkae nao hapa katikati, so mchukue hiyo kamera safi,
Ruto hawezi enda one term, na kuna watu wengine wameenda miaka 10 bila kufanyia watu kazi. Sasa tunasema ni term
Asante, asante.
ama mko sawa?
ngapi?
Mbili.
Bunge power!
Power.
Bunge power!
Power.
So niwache tu hapo.
Daniel Otieno, kama uko TikTok, Linda Mwananchi. Mnajua Linda Mwananchi? Au si Linda Mwananchi, Linda Ground. Pole pole. Linda Ground. Jina Linda Ground. Kwanza nikianza kuongea, mimi ni wa tutam, upende usipende. Hii Kenya kwanza, huyu ndio president mwenye ametuweka Wakenya pamoja. Ruto ndio ameleta nyota kwa kila kijana hapa Kenya. So mimi ni mtu wa ODM na baba aliniwacha kwa ODM. Mimi hata ukiangalia nini ya simu yangu, picha ya baba bado iko kwa simu yangu. I love that man. Huyo mtu alinifundisha siasa. Sasa hii naona vijana wetu wadogo ati wanafundishwa siasa na msichana kutoka hapa, msichana mdogo anaitwa Pauline Njoroge. Mimi Pauline Njoroge hawezi nifundisha siasa. Baba alinifundisha siasa ya kutosha.
Yes.
Niliambia watu kidogo, dakika moja. Niliambia watu Uhuru Kenyatta aliona Jubilee haezi ilifail Ol Kalou. Sasa anakuja na nini ya Sifuna kwenda kuomba kazi kwa Uhuru baada ya election Sifuna ni mfuko ya Uhuru Kenyatta kwenda kuomba kazi kwa Ruto. Kwanza ya pili napongeza Nywele Sauce kwa kufanya hii kitu yenye amefanya. Kwa hapa vijana wengi tunaweza kuwa kama Nywele Sauce, tunaweza endelea mbele. Nywele Sauce amefanya watu wengi wanaenda kusalimia na gava. Hii ni vuguvugu ya vijana tujuane na gava. Hii ni nini mzuri yenye inaweza leta nafasi mzuri vijana hata kupata kazi. Asanteni sana kwa hayo machache.
Haya, haya. Kwa majina naitwa Beatrice Oteyo, natoka kwa bunge la Jonsaga. Mimi mahimizo yangu ni ya kwamba tangu nianze kukua utotoni sijawahi ona serikali mwenye anakula na vijana State House. Kila mara anarotate tu, anarotate tu, anarotate tu. Imetoka wapi wajameni? Hakuna siku nimewahi ona kitendo kama hiyo. Kwa hivyo mimi nasema mambo ni two term. Hakuna mtu yoyote atakuja kututoa kwa hiyo two term. Rais wetu lazima atimize hizo promises zake zenye alisema akiingia kwa uongozi, na lazima kila vijana tuseme mambo ni two.
Tuta.
Kijana mgani amewahi ona president anapeana 50,000, 50,000 kwa vijana karibu milioni 5 free of charge bila kulipa? Sijaiona. Mimi nimesema yangu mambo ni ngapi?
Vijana power. Jivanyi power. Jacaranda power. Kwa majina niite Joseph Okech, ala Silva Jamaica 98 pale TikTok. Mimi ni incoming MCA pale Ngei Ward. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tutaweza kuhakikisha kwamba President William Ruto ameingia two term. Nione kwa hewa two term, wana two term, wana two term.
Asante sana Nywele Sauce kwa kuongoza kongamano kama hili, na unaenda mbali ndugu yangu. Wacha niseme tu mambo mawili bwana MC, ukiniruhusu. Kitu ya kwanza, mimi ni fan sugu wa Manchester City, na kwa mpira kama Haaland anakuanga mzuri anaongezwa contract, kweli si kweli? Kwa hivyo tunasema huyu striker wetu hapa Kenya tunamuongeza contract mpaka 2032. Wangapi wanasema aende mpaka 2032? Kitu ya pili na ya mwisho, mimi ni kijana mdogo. Tukipata uhuru tulikuwa tukipigana na vitu zingine hapa Kenya, na kwa kawaida maisha binadamu inakuanga na mambo matatu: food, shelter and clothing. Ukienda Gikomba, bei ya nguo imeongezeka. One, two. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ruto power. Food, shelter and clothing. Shelter ni hiyo affordable housing, iko ama haiko? Chakula wakati wa uhuru tulikuwa tunanunua unga 200 na sasa hivi unainunua 200 ama 100 na hiyo inaongelea chakula. Nguo iko kila mahali, hata hapa kwani tuko uchi? Si amemaliza kazi? Kwa hivyo tunasema ya kwamba vijana tusichanganyikiwe, tupeleke Ruto State House amalize 2032. After hapo turudi tena tusukume Super PS Raymond Omolo mwenyewe aingie hapo. Mungu awabariki.
Kutoka Bunge la Mwananchi 1960 hapa Nyamafira, tuko hapo opposite. Minority whip pale. Mimi nataka kuambia vijana, ukiitwa mahali jua umeitwa kwa sababu gani. Usienda hapo kwa sababu ya kwenda kupiga mwenzako. Hii ni wakati wa siasa, unaweza jikuta pabaya ama uliwe bure. So vijana, kama uko two term ama uko one term, wewe angalia mahali unaenda. Kama nini yako inakuwa fulfilled hapo, lakini usipige mwenzako. Vijana tujitume. Nataka kumalizia nikiambia Nywele Sauce. Kwa hii muungano yameanza iko sawa. Acha elimishe Wakenya kuhusu maendeleo ya serikali na pia ile serikali haijafanya pia azungumzie. Asante sana.
Asante sana nilisema you are very learned. Karibu the Iron Lady, Madam Simba.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Mimi nashukuru sana kwa majina, naitwa Evelyn Akoth, lakini ile jina inajulikana sana ni Mama Nyanduse.
Nyanduse.
Minyaduse.
Yes.
Mama Nyanduse. So mimi pia ni speaker la bunge, the first woman Madam Speaker wa Bunge la Mwananchi Kenya nzima and abroad. Vile Nywele Sauce ni Prime Minister, pia mimi ndio the first woman Madam Speaker and I am proud to be the first woman Madam Speaker. Huwezi kuwa kitu bila sababu, Mungu ako na sababu. Tena mimi ni Ruto two term Women Brigade Coordinator Nairobi nzima. I'm the coordinator of Ruto Two Term Women Brigade ambayo inaongozwa na Lea Chelagat pamoja na National Regional Coordinator anaitwa Honorable Veronica Bungei. I am the coordinator Nairobi nzima. Na ningependa kuambia wamama hivi, sisi ndio mama yao vijana, si ni ukweli? Wakati kijana anatoka kwa nyumba yako ambayo unaishi na yeye, wewe kama mama, saizi wakati tunaelekea wakati wa kampeni, nini unaambia kijana wako? Sisi kama wamama kwanza tunaombea watoto wetu, si ni ukweli? Mtoto ni wako hata awe 70 years, hata awe 40, mtoto ni wako. Na wewe mama uko na kipawa, uko na uwezo ya kuongelesha mtoto wako na kumwambia hii njia ndio nzuri ya kufuata, hii njia ni mbaya ya kufuata. Na watoto wetu tunawaomba mtusikize. Gava si adui, serikali si adui. Vijana ma-Gen Z, ningependa kuwaeleza kwamba serikali si adui, serikali ni rafiki ya vijana, serikali ni rafiki ya wamama, serikali ni rafiki ya wazee. Ukirebel against serikali, wewe ndio unajiumiza. Hakuna nchi haina sheria, sheria ziko kila wakati na tufuate sheria. Jambo la pili ambayo tena ningependa kuzungumzia ni zile sera za rais ambazo amezifanya. Rais William Samoei Ruto ni rais mzuri sana na rais anapenda watu wote. Muliona zile mambo ambayo ilifanyika Ol Kalou, rais hajaongea vibaya kwa sababu hiyo ni empowerment, na empowerment lazima ingefanyika, si ni ukweli? Kama watu wa Ol Kalou walipewa magasi na saa hii walikuwa wanatumia moshi, na serikali saa hii wanatumia, Wamama huko sasa wanapikia bwana zao na magasi. Sio ni nzuri, serikali ilifanya jambo nzuri. Kwa hivyo sisi tunawaambia Wakenya tuungane na serikali ya William Samoei Ruto, tuungane hata na hizi mabunge na tutembee pamoja, tuhubiri amani, tulete amani katika hii nchi. Sisi hatutaki vurugu, hatutaki kugombana, hatunataka siasa ya amani. Kila mara mi wanasema piga mwenzako na sera. Hata kama we ni mtu unataka kusimama kwa kiti fulani, mimi hakuna siku utaona nimesimama hapa ati naongea juu ya Gachagua. Mbona niongee juu yake? Mimi nitauza sera za Rais William Samoei Ruto. The meaning I talk bad about my opponent, nampatia mileage. I don't have time to give my opponent mileage. I have time to support my president na kuhakikisha sera yake, ajenda yake ambayo alikuwa amefanya na anasema atafanya, atafanya. Kwa rais sahi hata amesema ina smart city inatengenezwa pale Bungoma, si ni kweli?
Yes.
Saa hii watu watakuwa watu wa Bungoma, uko kwa balcony na unaona Kampala ukiwa kwa balcony. Hiyo si maendeleo?
Maendeleo.
Lazima tuunge rais wetu William Samoei Ruto, liwe liwalo, by force by fire. Ruto ni too much, na pamoja tufike Singapore. Thank you very much.
Sana sana.
Siku wanagoma. Gavana zingine alafu wanakuambia hapo, najua sisi ndio tulianzisha maandamano na Raila Odinga, sijui tulikuwa nani. Wewe peke yako ndio tunaona kwa hiyo maandamano. Tumewahi ona familia yako? Nikienda kumalizia, kwa sababu wageni ni wengi, watoto, mimi nasemaga Kenya tumegawanyika mara mbili. Wale wanakaa Eastland, Eastland, si mnajua Eastland, na wale wanakaa Karen huko Westland, yote wanakuja hapa wanakuchocha, saa kama hii wanatarmuka yote na bendera. Kuna siku gavana yangu ya Isiolo alianguka, akatutafuta, akatuambia mahali DOD ingine ukienda huko Westland, hapo mbele kuna hoteli kubwa na inaitwa nini hii mahali ya kununuliwa kitu, soko nini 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 hivi. Hii watu yote wanakutana huko wakitusegenya watu ya Eastland. Kwa hivyo mimi najua hata viongozi hapa ya bunge wengine wanasema Linda Wananchi, wanaenda huko Western, wanaitwa na majina vile nani alisema, unaenda kwa jukwaa, mimi ni fulani, bunge la wananchi, na unaenda kulala njaa, na ukirudi mahali ulirudi, hata nyumba umefukuzwa. Lakini yule ako na girlfriend, ako na boyfriend, iko wengi. Nikimalizia, MP yako mahali umechagua, unajua PA yake ni nani? Wakati ya kwanza MP akichaguliwa, akiapa, anatafuta bunduki. Ya pili ako na bodyguard. Sasa wewe umeanza kuwa adui yake. Sasa mtu anakuchukulia bunduki, kwani anachukulia nani? Si ni wewe? Anachukulia bodyguard nani? Si ni wewe? Wakati anashuka huko, saa hii si wamekaribia, najua mlango inaanza kufungwa. Saa hiyo watakusalamia mpaka na mkono, mpaka na lugha ya nyumbani ya shosho yako. Lakini mwaka 5 hutamuona, utaona tu akigawa basari, utaona tu akizindua sijui shule, utaona tu akizindua sijui barabara. Saa hiyo amekula kwa hiyo CDF zaidi ya hiyo barabara.
Yes.
Kwa hivyo nikienda kumalizia, wote wameungana wanasema Ruto ni one term, si ndio? Si mnawasikia? Yeye labda ako two term, anataka three term, si ndio? Amefanya nini kwa watoto wa maskini? Mimi naambiaga wao, wakati wanashindaga kura wao, wanaenda kutengeneza sheria kwa bunge, watoto yetu ya maskini wanunuliwe Land Cruiser ya polisi mpya, watengeneze pingu karibu 20,000 ama 100,000. Watoto yetu, mimi nimesimama hapa, nimewahi fanya na Raila Amolo Odinga kazi campaign 2007, alitupatia tukiwa hapa tu Jacaranda, jamaa anaitwa Were, ikiwa Embakasi, ikiwa yote hiyo. Were alishinda, watu walijidai wao wako na kura, alipita katikati yao na kura 5,000, waligawana 40, 40,000, 40,000, akapita.
Wakakaa chini, wale walishindwa wakapitwa katikati yao, wakaua hiyo Were. Mnafahamu? Mnajua hiyo? Walisema hii mtoto ya MCA, nominated MCA, amekuwa MP aje? Sisi wakubwa tumbo yetu ndio iko mbele, yao maskini iko nyuma, inaenda aje? Kwa hivyo mimi nasema ile mtu alisema mambo ya SHA hapa, mimi mtoto ya mjomba yangu alipata accident na pikipiki. Ile mama kusajili tu SHA ni sisi tulimchangia kama family. Wakati alipelekwa Kenyatta ikafika 87,000 bill yote ikalipwa na nini?
SHA.
SHA. Mama fulani Mkamba, mimi nikisimama hapa ni sheikh, hata kwa mosque nahubiri, hata kwa kanisa naenda, kwa sababu kanisa si ya mtu, misikiti si ya mtu, tunaendaga tuongee mambo ya Mungu, lakini bishop na mapasta wanatuangusha, wanatuangusha. Kwa nini? Wanapatia hiyo wakora platform ya kuongea kwa madhabahu ya Mwenyezi Mungu, wanatuletea maneno mingi huko, wanatupiganisha huko. Mtu anahubiri kuliko pasta, mwanasiasa. Nikimalizia, mama moja
Anamalizia sasa,
namalizia, naondoka.
Anamalizia sasa.
Mama moja jirani yangu ni Mkamba, amenikujia, amenionyesha hiyo SHA bado. Mtoto alizaliwa kama yani ijafika siku yake.
Peter.
Ile mtoto akalala hospitali, bili ikafika 600,000. Wao walilipa tu shilingi 5,000. Kwa hivyo SHA inafanya hata hii affordable house inajengwa mahali nimezaliwa, barabara ile rais alikuwa anasema Mandera Rhamu inapita mahali mimi nimezaliwa. Kwa hivyo yoyote anakudanganya, mwambia kwanza lete yako. Mwingine anakuambia ati sisi Waluhya kama kuku yetu hakuna karibu na sisi, hatuendi kwa ghorofa, ashindwe. Asante, Mungu abariki.
Shindwe kabisa. Shindwe kabisa. Shindwe.